Bakunzi ibiganiro vy'inkino bica kuri Indundi TV, ndabaramusa nongera kandi nk'abana mwiriwe bivanye naho muherereye muri kano kanya. Nk'uko mubizi rero, Indundi TV idasiba kwa mibazanira amakuru ashushe y'inkino, cyane cyane ku bakinyi b'Abarundi bakina hano iwacu ndetse no hanze y'igihugu, ababerezi, abakinyi bakera bamwe twita aba legend n'abandi batandukanye. Nk'uko mubizi rero, buri indwi twama dusesangura ingene imigwi yagiye irasindana. Uno munsi rero twaba turi kumwe na n'umutumire, araza kuba n'umusesanguzi wacu, ariko araza kuvuga mu rurimi rw'Igiswahili. We nawe si wundi ni araza kutwidondora, ariko benshi bazi kwizina, bamuzi ko kwizina rya Musumari wa Moto. Turaza rero kuvuga kuvyerekeye ingene indwi igira 11 y'ihiganwa rya Primus League uko yagenze. Reka rero tugaruke dushe twakira umushitsi wacu. Mwibuke yuko ikibanza tuko dukoreramwo ino interview cyangwa tuko dukoreramwo kino kiganiro ni kibanza cyo kuri Arena Club. Naam, niko na Mohammed Ramadhani. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatu.
Karibu kwenye plateau zetu za Indundi, tukiwa hapa tuko kwenye arena ambayo arena ni nafasi nzuri ambayo watu huwa wanaenjoy kwa kunywa, kwa kucheza na kadhalika.
Manake nafasi kama hii sio kiurahisi, sio rahisi kwa mtu ovyo ovyo, labda mtu wote wote labda kuweza kupafika pale. Ni nafasi ambayo labda ina heshima yake, ni nafasi labda tukifanya mazungumzo kaza wa kaza na mtu fulani, basi mazungumzo unaona kwamba yanakwenda vizuri, na mazungumzo yale hata mtu ambaye labda umefanya mwaliko, kumpa mwaliko watu wakuja kukutana naye hapa na kufanya mazungumzo, lazima aseme kwamba fulani kanipa heshima, fulani kanichukulia ardhi yangu ameipandisha hali ya juu, kwa sababu na sehemu ambayo ipo si mchezo. Naam.
Naam, tukienda sasa leo tumekuita kama mchambuzi wetu uweze kutuchambulia gisi mechi za wiki ya 11 zilikuwa zikiendeka. Unaona kwamba ni Royal iliweza kuipokea timu ya Bumamuru kule Gitega kwenye uwanja wa Ingoma, lakini timu ya Bumamuru mpaka sasa inazidi kudhihirisha kwamba iko miongoni mwa timu ambazo zinaweza zikachukua kombe, japo bado mapema kutabiri.
Niseme ya kwamba Waswahili wanasema kwamba nyota mzuri sana huonekana alfajiri, na wahenga pia husema kwamba mlaji ni wakula mapema. Manake alama na sura ambayo timu ya Bumamuru inavyoonyesha hivi sasa ipo katika zile miongoni mwa zile timu 4 au 5 au 3 ambazo mwaka huu zinapewa labda kipaumbele cha kuweza kuchukua ubingwa wa Primus League hapa nyumbani. Na niseme kwamba kitu ambacho kinasaidia sana timu ya Bumamuru ambacho nimeshakiona, ndio maana kwamba wamesema kwamba unapokuwa una wachezaji wazuri na kufunzi mzuri na maana mwalimu, tuseme kwamba kocha, Maanake mambo yoyote yanaweza kubadilika muda wowote.
Kocha wao.
Nakumbuka mechi ambayo labda wamecheza na Flambeau du Centre pale uwanja wa nyumbani pale Buganda pale, nimekuwepo pale mwenyewe nikihudhuria mechi kama hiyo.
Buganda. Na wakati ulikuwa unasema kwamba hii timu ya Flambeau itaifunga Bumamuru.
Mchezo wa ndani, maana kuna mambo mengine utakuwa tayari umenirudisha, umenipoteza katika mada. Naingia kwamba nilikuwepo pale, lakini baada ya kuona mkufunzi mwalimu kocha Olivier alichokifanya kwanza kilisababisha kwamba nikazidi kumpandisha kama ni kocha wa kwanza hapa nyumbani. Maana ni mtu alisoma mechi na akasoma kitu gani kwenye klabu yangu akiendi vizuri niweze kukibadilisha ili niweze kuhakikisha kwamba nimechukua matokeo mazuri au ushindi. Maana alifanya kwamba zile remplacement 2-3 za mfululizo. Kwa kweli mdakika zisizotegemea kwamba timu ya Flambeau du Centre jikosa na kusaidia na kuachia ngazi na kubwagiza bao 2 kwa moja.
Kwa milala.
Imekuwa pale. Maana kwamba parcours ambayo timu ya klabu ya Flambeau du Centre ya Bumamuru wako nayo ni nzuri. Bumamuru ni klabu ambayo ina mashabiki wake hivi sasa wako discipline. Bumamuru ni klabu ambayo ina wachezaji wazuri, hata ukiona kwamba posti zote zile zipo vizuri. Bumamuru wamepata mwalimu mzuri ambaye ni kocha Olivier. Bumamuru yale mambo ya ndani ambayo tunasema kwamba sociale imekaza kwa kweli.
Sasa wewe unaiamini?
Maanake naiamini. Naiamini kitu ambacho labda katika soka ni kitu cha kwanza. Na ukitaka uangalie vizuri sana, nitakupa mfano wa kocha umoja, lakini Utaniruhusu nitaongea kwa sababu naweza nikasema jina na maki watu wote inakuwa sio ndio hivyo.
Ah, usimseme jina, usimseme jina. Sio kitu kizuri.
Tuna hata kocha mmoja hapa nyumbani, popote pale anapokwenda anakwenda klabu iko vizuri na anafanya vizuri, lakini kufika katika mwelekeo wa kuchukua kombe inakuwa ni ngumu. Na taarifa zake ni kwamba ni mtu ambaye akiingia katika klabu, timu yoyote ambayo anaingia amo pakiwa vile mambo sijui ya sosiali, yeye kazi yake ni kupinga, anapinga.
Anapinga.
Yeye kocha nadhani kwa watu wengi wanamjua, licha kwamba tumefanya hali ya kuhifadhi jina, lakini ninavyozungumza watu wengi watakuwa wameelewa kwamba anazungumzia kocha fulani.
Naam. Naam, tukienda kwa timu ya Top Junior iliweza kuishangaza timu ya Le Croco na kuweza kuifunga bao 3-2. Tuseme kwamba Top Junior sasa ni kwamba imetoka miongoni mwa timu ambazo tunaona kwamba zitaweza zikashuka daraja au bado mapema?
Niseme kwamba bado mapema sana kwa sababu haitakuwa mshangao mkubwa sana. Kwa maana wote wawili hao wamecheza pale, tuseme kwamba ni wote ni wagonjwa.
Walikuwa pabaya. Wote ni vilema wanaumwa.
Maana kwamba ni watu ambao wanaumwa, na
Lakini huu Top Junior kama ameshatoka, amewaacha wakaanza United wote hao.
licha kwamba si kwamba unaona tungali kwenye wiki ya 11. Maanake mtu akujikwamua hapo ni kulingana na zile pointi zimekuwa za kubanana banana. Haijaonekana kwamba yeye kabisa yule mstari ndo ameutoka kabisa, hapana. Na si kusema kwamba Top Junior itakuwa imefunga labda Le Croco zile bao, ndio tutasema kwamba mambo yameanza kwa Top Junior, hapana. Manake ni mtu ambaye amefaulu kumfunga mwenzake aliyopo nyuma yake kidogo, ambaye anashikilia, niseme ni wa kwanza katika zile timu ambazo zinakisiwa kuteremka daraja mwaka huu tena. Licha kwamba wamejitahidi imepanda, lakini nafasi waliopo Le Croco si nafasi ya kufurahisha. Kwanza niseme kwamba kibinafsi, kama kadiri jinsi ninavyojua soka, ninavyofuatilia soka, ameingia ile nafasi ambapo labda tuliona mwaka jana Muzinga ilikuwepo.
Kweli.
Ndio hiyo nafasi. Manake kutoka pale hakupatoka. Aliposhikilia nafasi ya kuburura mkia wa mwisho na hadi alivyoteremka hakutoka hapo. Na niseme kwamba Le Croco imekuwa ni miongoni mwa timu ya kwanza ambayo labda itatafuta wengine wawili wa kuisindikiza. Sina uhakika kwamba inaweza kukwamka hapo, hapana. Licha kwamba mambo ya soka kuna mabadiliko fulani na kuna nafasi za kuweza kufanya usajili mwingine wa kuongezea nguvu za wachezaji fulani, lakini dalili na sura na nafasi waliopo bado haijaonyesha kwamba wanaweza kabaki katika daraja la kwanza.
Na upande mwingine timu ya Musongati inazidi kukwama baada ya kukwamishwa na timu ya Rukinzo, na sasa ikarudi kukwamisha kama leo imerudi kukwamisha tena na timu ya Olympic Star. Tuseme kwamba ni tatizo ipi ambayo unaona kwamba inaikumba hii timu ya Musongati?
Timu ya Musongati, ndugu yangu mtangazaji Bosingo, umehoji swali mzuri sana ambalo labda nitaomba sana ilifuate, nitailifungua kwa umakini nafasi kama hiyo. Maanake niseme kwamba kuna hiyo timu ya Musongati, kuna hii timu ya Messager ya Ngozi. Hivi vilabu viwili ni vilabu katika awamu ya kwanza vinakwenda kama viendi msobe msobe. Msongati anaweza kasimamia ligi, anaweza kachukulia nafasi ya kwanza kwa mpito kwa muda, lakini kwa muda mdogo anatolewa nafasi, anachezea mwaine, anachezea mwatatu, anachezea mwa hivi, lakini awamu ya pili ile ambayo tunaita labda retour, sura Msongati na sura Messager Ngozi huwa zinabadilika. Ni timu ambazo zikifuatilia mara nyingi sana, ni timu ambazo unazionaga ziko hivyo awamu ya kwanza ale, lakini retour huwa zinafanyaga mshangao mkubwa sana, mpaka watu wengine wanasema kwamba wanaanza kutumia labda kuonga pesa marefa nini.
Ndio.
Hapana. Ina maana ni yale ambayo tumeshazoea hivyo vilabu ambavyo mara nyingi sana nimefuatilia sana. Hata Aigle Noir kwa hivyo The Fighters.
Ndio.
Mara nyingi nayo ikiona kwamba ikianza hivi wanaanzaga msobe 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 msobe. Lakini kipindi cha pili, awamu ya pili, retour, sura inabadilika.
Inakuja kabisa kwa kishindo.
Inakuja kwa kasi, inakuwa timu nyingine. Manake tuseme kwamba bado ingali mapema. Na niseme tatizo ambalo lingine linaathiri mavilabu vyetu hapa nyumbani ni ile matokeo 2-3, unamtoa kocha,
Unamfukuza kocha.
unamfukuza kocha. Unakuta kwamba klabu inamaliza msimu imebadilisha zaidi ya wakocha wanne, watano, wangapi, wakati si vizuri. Unapofanya mkataba na kocha na unapompa uwezo wa kusajili, anapoanza mapreparation, maandalizi ya ligi, Tayari muda mrefu anakuwa tayari ameshakuwa na uzoefu na kuzoeana na wale wachezaji.
Ndio.
Lakini kila kitu kinahitaji muda. Sio kila klabu hapa ambayo labda italeta mkufunzi, kocha, mwalimu ikamwambia sisi malengo yetu ni kuchukua kombe. Haiwezekani, hapana.
Ndio.
Klabu za kupewa kocha kusema kwamba tunataka tuchukue kombe mwaka huu zipo na zinajulikana.
Ndio.
Kwanza ni usajili. Mlisajili wachezaji gani? Wa viwango gani? Kwa gharama gani?
Sawa sawa. Ndio.
Pili, mmemsajili kocha gani? Maanake makocha wote hapa, si kila kocha wote ambao unaweza kumsajili katika klabu yako kwamba anakuja kupa kombe. Hapana. Wengine ni wale wanakwenda tu. Huyo ukimpa timu haiteremkagi, haifikagi huku, lakini ni kocha mzuri, anaweza kafunga timu ambayo ina jina kubwa sana ambayo inamzidi.
Ndio.
Unaona, wapo makocha kama hao. Lakini kuna makocha wale wa kusema kwamba naita huyu kocha katika klabu yangu mwaka huu mimi nahitaji kuchukua kombe. Wapo.
Hata tuwakumbushe watazamaji wa Indundi TV kwamba hii ni sare ya tatu ya kufuatana timu ya Musongati imeweza kupata baada ya kutoka sare na Rukinzo, kurudi kutoka sare na Flambeau de l'Est, imerudia tena kutoka sare na timu ya Olympique Star. Tuende katika timu ya Vitalo. Vitalo iliweza kugawa baada ya Flambeau de l'Est kuitangulia kwa bao 1-0 kipindi cha bao ambalo iliweza kufunga katika kipindi cha kwanza, lakini baadaye bado kama dakika ngapi, kama dakika kama 10 na ngapi, aidha 18 20, Vitalo wakaweza kurudisha bao, wakawa wamesawazisha, lakini bao la kupitia penalty.
La penalty.
Nikizani uliliona lile.
Na nimekuwa kidogo na utatutata, nilikuwa uwanjani pale.
Na ulikuwa uwanjani pale. Naam. Bao ambayo liliweza kufanya hii timu ya Vitalo kuweza kutoka sare na timu ya Flambeau de l'Est. Hii mechi uliona vipi kabla ya kuingia sasa? Sababu hii baada ya hii mechi tuliona Mailo anafukuzwa. Mailo alikuwa ametoa interview kwenye Indundi, lakini tutarudia tena pia tuchambue.
Na kabla sijaukata kauli hapo, na kabla sijaingia katika uchambuzi wa hiyo mechi na klabu ya Vitalo, naomba kwanza nitazamia katika msimamo wa ligi. Vitalo ni ya ngapi?
Vitalo katika msimamo wa ligi kwa sasa wanachukua nafasi ya 8.
Nafasi ya 8.
Naam.
Manake ni kwamba kauli ya mtu inaweza ikamwangusha au ikamuinua. Maneno ya mtu. Na ndio maana kwamba unapohojiana na watangazaji, iwe kocha, iwe mchambuzi, iwe watu fulani, iwe mtu fulani, mwalikwa wote, unapofanya mahojiano na mtangazaji, uwe makini sana katika kuongea na katika maneno yako, manake kauli zako zinaweza zikakuangusha ima zikakuinua.
Tizama kauli ambayo au juu ya
Nikimaanisha aje? Kila nyakati tulikuwa tukisikia labda interview ya kocha Mailo Nzeyimana, anapojua na vyombo vya habari, ni kuhakikisha kwamba yeye klabu ya Vitalo ataiweka nafasi ya 4. Manake hii ale atahakikisha kwamba ametoka ameingiza klabu ya 4.
Ndio, fadhali.
Na ukiangalia leo imekuwa ni ya 8. Na tumemaliza hivi tumemaliza wiki ya 11.
Vitalo ya nani?
Kasoro ngapi? 4. Na maana hizi 4, je, zote angelizifunga? Jibu hapo ni question mark. Ni kusema hapana.
Yeah, alikuwa anasema kwamba mechi 4 ambazo zinazobaki ina uwezekano wa kuweza kufanya vizuri na akaweza kuchukua nafasi ya 3 au ya 4.
Ndio nasema kwamba manake wote tegemea ufunge mechi 4 za kubaki, wakati 11 zote zimetoka huku, matokeo yalikuwa mazuri. Hayo ni mambo labda ambayo labda naomba ni ndio yale nimezungumza kwamba kauli ya mtu inaweza ikakuinua ima ikakuteremsha. Manake interview unapoweza kuitoa interview nzuri ni kwamba kuto kujiamini. Manake kuna daraja nyingine ambayo unaweza ukatoa interview ukajikuta kwamba umeingia nafasi ambayo leo sio kwa ya kwako. Maana usema kwamba mimi nitaingiza klebe ya 4, nitahakikisha imemaliza ya 4. Tizama kwanza wachezaji ambao uko nao. Wote ni wa kuundaunda, wangali mpya, hawajazoeana.
Sawa.
Hicho ni kitu mojawapo ambacho wewe kimesababisha kwamba hauwezi ukafika hiyo nafasi. Cha pili, tizama usajili wenu. Mmesajili mchezaji leo wa milioni 5 pale, amna. Unategemea iingie hapo namna gani? Leo tatizo ya kuna matatizo ambayo yuko pale ya mashabiki. Kuna wengine hata uwanjani wamefungiwa hawezi kuingia. Manake unapoingia katika club, sema kwamba ninakwenda kuunda kikosi.
Na matokeo yote yakiwa mazuri mimi nitayapokea.
Kwa hiyo wewe kivyako kauli ya Mailo ndio inaweza kawa imesababisha Mailo alijifukuzisha mwenyewe kwenye timu kutokana na kauli yake.
Unajua hapo ndio sasa nikasema kwamba kulingana na kauli yake ndio imemfukuzisha. Hapana. Maanake hakuna mtu anaweza akakubali aache nafasi pazuri ambapo liko vizuri, anapata mshahara mzuri, wachezaji wako vizuri, akaamua tu kujiondoa mwenyewe.
Ndio.
Hapana. Yawezekana kuna mambo mengine ya ndani ambazo siri, kuna siri zingine si nzuri sana kuziongelea hapa kwenye media, lakini nachungulia kwa mbali ya Vitalo ya undani zaidi. Nipo na mawili matatu ambayo najua, na kama kunaweza kuwa chanzo cha kocha kuachia ngazi demission, Anasema mimi kibinafsi naweza kuwa najua mawili matatu ya ndani ya Vitalo, lakini si vizuri labda kuyasema.
Chanzo ni kipi? Kuyasema. Na ni vizuri tu.
Unaona kwamba mtu akiwa ni kocha anapewa kazi kwa niaba ya kucoaching,
Ndio.
ndo kazi yake.
Ndio.
Mtu akiwa ni kiongozi, yeye ni mtu responsible, anapata ripoti ya hali ya mwisho na kauli ya mwisho.
Na.
Na mtu akiwa labda ni mshabiki, kazi yake ni kwenda kushabikia.
Ndio.
Na watu wakiwa wahusika na mambo ya sosiali ya mchezo wa ndani, ndio ile mambo ambayo napendaga mara nyingi sana niyaseme, mambo ambayo labda mimi hivi sasa ndio nawaongoza wote Burundi mzima,
Waganga wote, wachawi wote.
wote mimi nawabeba.
Wewe uko mganga wa timu ipi kwa sasa?
Kwa hivi sasa mimi nafikiri kwamba interview yote watu wanasikia. Kwa leo hapa Burundi nipo na Bumamuru kama kawaida.
Wewe njoo mganga wa Bumamuru.
Mimi nilisema hichi kitu mapema, nishasema, nishafanya mahojiano hata na BBC nilifanya juzi.
Wewe njoo mtaalamu wa Bumamuru.
RFA ya kina Ali Bilali pale Tanzania pale nilifanya nao mahojiano kulingana na timu ya Bumamuru. Nimesema hivi, niko wazi. Mimi sifichi mambo.
Kweli. Hivi haufichi mambo.
Ni taaluma ambayo nilizamilia, nikazama, nikazama. Nikalala, nikalala, sikutaka kuamka tena.
Kwa hiyo Bumamuru utaipa kombe msimu.
Mambo yalikwisha, niliwaabidi watu kama aliyemaliza ikiwa ya kwanza.
Kweli.
Kasoro hizi machi zinabaki in. Pakiwa kutereza kidogo kwa uchovu. Kwa sababu na mimi ni mtu na viumbe vina kazi kubwa sana.
Ndio.
Naweza nikagawa machi, lakini hapana kufungwa. Nimekataa.
Bumamuru haitafungwa.
Hizi machi za kubaki ini hakuna kufungwa mechi.
Hizi zinabaki zote Bumamuru haifungi. Kweli?
Hakuna kufungwa mechi. Naweza nikawa na mchoko, viumbe vinaweza vikasufiri vikachoka sana, ikatokea baadhi ya zile mechi nne zinabaki, tukagawa moja.
Okay. Ngoja, subiri. Ukapigwa.
Hapana kupigwa.
Kweli? Kumewaka moto jamani. Ligi inawaka moto. Yaani unaahidi kabisa mashabiki kwamba Bumamuru kupigwa kwa Bumamuru ni kugawa.
Nimekiahidi, nimekisema katika vyombo vya habari, nipo live, sio yale ya kwenda sijui gauche droite, kushoto kulia, ya kuficha ficha, hapana.
Kweli. Wewe ni mchambuzi na pia ni mganga wa Bumamuru.
Ndio kitu ambacho watu wanabidi waelewe kwamba mimi ni mtu ambaye nipo katika domeni ya soka, nipo katika hali ya uchambuzi, kwa sababu ni mfuatiliaji sana wa soka, na nipo katika hali ya kuongoza wachawi, waganga wote ambao wanahusika na mambo ya mpira, ni mimi.
Sawa.
Na katika uchambuzi wangu kuna jina iliongezeka, naitwa Haji Manara wa Burundi, msumari wa moto.
Kwa sasa mzee wa mbwembwe.
Kwa sasa.
Lakini mzee wa mbwembwe lakini hatuoni.
Hapana, unaona kuna mtu anaweza akachukulia hivyo, lakini si hivyo.
Ukisema je, wewe ukisema yenyewe unasema yanakuwa yanatimia?
90%.
Hapana.
Wewe utakataa.
Hapana.
Manake wewe baadhi ya watu ambao wananigwanya wananipinga ukiwemo.
Hapana.
Hicho kimoja najua. Sio mara kwanza ndugu yangu.
Unajua sababu gani mimi napinga? Unajua subiri, subiri, subiri nikwambie.
Usitake, ngoja ngoja ngoja. Ngoja ndugu mtangazaji. Twende taratibu. Mimi huwa mara nyingi sana ninachotakaga sana au ninachokipenda sana nitakufanya interview. Usiwahi kukumbushia kumbushia vitu vilivyotoka. Hapana. Maanake chakula chakula jana ndio tutakula leo.
Haiwezekani.
Hivi tunakwenda ni kasi mpya, ari mpya na nguvu mpya.
Lakini kuna mambo wewe tumeshasikilizana, umeshaniambia haya atakuwa alafu yasiwepo. Cha kwanza ilikuwa ni Simba kuifunga Yanga.
Sikia, ngoja, hapana.
Cha pili ilikuwa ni Bumamuru itafungwa na Flambeau de l'Est.
Ina maana kama nilizungumza ya Bumamuru
Bumamuru timu yako. Cha tatu Dinamika itaifunga Musonga.
pale, tumezungumza Bumamuru tukasema kama nilitumia kwanza mbinu ya siasa. Manake kabla sijasogeza timu mbali, kuanza kuacha wa pili wa tatu pointi nyingi, takuja kugundulika mapema, watu watazingua.
Ilikuwa ni mbinu zako zile. Kubisha juu ya mbinu zako.
Nisogee pale mbele kwa sababu hivi sasa nimejitoa mwanga. Klabu yoyote ambaye klabu yoyote nasema ni mimi mzee wa kazi, msumari wa moto, nipo katika media Haji Manara wa Burundi.
Waambie wanakusikia. Jina lipya ni Manara wa Burundi.
Anasema mzee
Nazungumza. Nimesema kama kuna mtaalamu wowote, mchawi wowote ule ambaye yuko katika klabu yoyote ile, ajaribu kwanza kuingiza mguu wake, akwamishe kwanza mache moja ya Bumamuru, ataona, ataangua.
Wota kweli. Na zile labo na zile labo tumeona unaweka weka ma WhatsApp, unatuma kwenye group lile, group la Indundi WhatsApp.
Hivi ni kuunguza. Nasema kwamba vitu vyote uko natembea navyo viko hapa. Gari imejaa vitu vya kazi na kwenye simu pale vimejaa.
Viko wapi?
Ukitaka nikwambie hivi ni mfumo wa kila mechi ambayo nikitumia. System zinachukuliwa na kamera.
Afu unawapa watu
Wanapewa. Oneni sababu, kisa na maana ni kufunga na kufaulu.
kwa Bumamuru.
Na
Mnachinja mbuzi, mnachinja ng'ombe.
vitu vingi sana. Sio bure mablebu ajabu ajabu sijui nini. Ukitaka mambo ya soka usiposhiriki acha. Acha kabisa.
Naam, acha tuende kwenye katika timu ya Kayanza United iliweza kugawa na timu ya Burundi Sport Dynamique.
Naam.
Ni kitu ambacho kiliweza kushangaza watu wengi. Timu ya Burundi Sport Dynamique ni timu ambayo ilikuwa katika timu nne ambayo ziko katika msimamo wa ligi, lakini unaona kwamba iliweza kukwamishwa kabisa na timu ya Kayanza United ambayo iko katika timu ambazo zinaweza kushuka daraja. Tuseme kwamba Burundi Sport Dynamique ndio tunaongelea sasa, bi maana ukitizama ukubwa wa Burundi Sport Dynamique toka ichukuliwe na Jumanne, unaona kwamba kuna kitu ambacho kiliweza kubadilika, lakini Jumanne iliweza kukwamishwa kabisa na Mars kule Kayanza na mechi kumalizika bao 3-3. Ni kipi kilikosekana?
Nitakutangazia timu mbili au tatu ambazo kwanza mpaka majina zao zitakazofutika hazitofaulu kuchukuaga kombe la rais, ima kombe lolote hapa, ima kombe la Primus League, ikiwemo Kayanza. Ifanye usajili anavyojua, haitofikiaga hata kitu kimoja.
Kayanza, mbona kama moyo unaipinga Kayanza, ina beef na wewe?
Sio kupinga, hapana, sina bifu, sina ajira pale, wala sikusajiliwa, sikuzurumiwa, sikupewa kazi na fulani wala fulani kama pakao dhuluma, hapana. Unajua sisi ni watu ambao tunatizama kitu ambacho kinaweza kutokea kesho.
Sawa.
Mimi uwezo wangu, nina uwezo wa kujua wewe Bosingwa, kesho sipite ile njia pale kustade. Ukipita ile njia utaanguka.
Ndio yale madawa yako wala uchawi wako.
Hapana.
Una uwezo, Mungu ndio mwenye uwezo lakini.
Licha kwamba unaweza kuzungumza hivyo. Mungu ni mwenye uwezo, kwa nini amekupa wewe kipaji? Mungu alikupa uwezo, alikupa akili, akakupa kipaji.
Akanipa kipaji. Ndio.
Ufanye nini?
Nikitumikisha.
Ukitumikisha. Hivi katika kwenye mitandao, kwenye YouTube, haujawahi kuona watu wanafanya vitu vya miujiza vya ajabu ajabu, watu wengi. Mwisho na vingi, mwisho si wako wengi.
Wako.
Tuseme nini? Na kila mtu anamwamini nani?
Mungu.
Mwenyezi Mungu. Lakini nasema kwamba ndo yale maarifa. Maarifa.
Lakini maarifa tunajua kwamba manabii ndio walikuwa wanapewa maarifa, wanaoneshwa.
Manabii walikuwa si watu kama vile sisi. Si wanadamu.
Lakini Mungu aliwapa nguvu kuliko nyinyi.
Amewapa nguvu kuliko ni sisi, lakini hivi kweli wewe unaweza kufahamu kila mtu wote aliyepo duniani nguvu ambazo Mwenyezi Mungu alimpa?
Siwezi kusahau.
Naam. Basi niseme kwamba na mimi nipewe hizo nguvu na Mungu.
Kwa hiyo Kayanza United ndio imegawa, kwa hiyo haiwezi kuchukua kombe.
Ile ni klebe inabaki zile za kubaki katika daraja la kwanza ambazo labda ukiona mechi mbili wanaweza kafanya vizuri, lakini haimo mklebe ambazo zitakavyochukuaga kombe hapa nyumbani mpaka jina litakavyofutika.
Na kwa nini? Kwa nini haimo?
Ndo dalili wako nayo.
Kwa nini?
Ndo dalili wako nayo. Alama yao isiyo ya kuchukua kombe.
Umeshawacheki. Naam, haya tuende kwa timu ya New Atletico New iliweza kuifunga timu ya Buja City. Buja City mambo si shwari mpaka sasa. Tuseme kwamba ni Buja City inakosa nini? Na tunaona kwamba timu ya nani hii, timu ya Atletico New Oil Academy iliweza kufanya vizuri na kuweza kuifunga timu hii ya Buja City bao 2-0. Tuseme kwamba hii timu ya Atletico New Oil ilishinda nini timu ya Buja City?
Unaona kitu kimoja ambacho naweza nikakwambia ndugu yangu, ndio yale tumezungumza, licha kwamba patakuwa vitu vingine vinafuata soka katika nyuma, lakini soka ni kuwekeza, ni pesa. Ukisema soka ni pesa, soka ni usajili.
Ndio.
Bujumbura City mpaka hivi sasa tunavyozungumza na wewe, mwalimu wao walikuwa naye mwaka jana, wako mkesi.
Walikuwa na mtaalamu.
Mwalimu, mkufunzi, kocha, wapo kwenye kesi.
Kocha. Kocha wao. Seko.
Seko.
Wenda dua ambazo anazoziombea ile klabu vibaya, labda Mwenyezi Mungu kilio chake amekisikia.
Sawa.
Inaweza kuwa mojawapo wa kukwamisha kukwama kwa timu kama hiyo. Hicho ni moja. Pili, toka Buja City iitwe Buja City kama hii imekuwa ni timu ya Meri. Sura ya kutuonyesha kama hii ni timu ambayo inabebwa na jiji la Bujumbura. Amna.
Ndio.
Manake ni grife tu. Bujumbura City. Timu ya Meri Bujumbura City ni grife tu jina.
Ni grief.
Wachezaji, usajili sio moja wa hatari. Lakini ni watu wanaweza kusema kwamba sio klabu ile ya kulialia na prime de match, hapana.
Sawa.
Lakini haijatuonyesha sisi.
Wako vizuri. Lakini mpaka sasa mimi nashindwa kuelewa gisi timu ya Bujumbura City ni timu ya meya ya Bujumbura. Lakini inashindwa kabisa kufanya vizuri. Ina wachezaji hata wazuri.
Ndio yale nimekuambia.
Mpaka hivi sielewi ni kwa nini.
Ndio yale nimekuambia.
Ona ni kwa nini.
Ni mimi sababu ambayo naona kwamba klabu haijafanya vizuri. Niseme kwamba matokeo labda hatujui. Mwalimu aliyotoka katika hiyo klabu anaombea dua gani? Manake ni vizuri sana unapomalizana na mtu, malizeni vizuri.
Ndio.
Huwezi kujua kesho unaweza kumhitajia.
Kweli.
Na Mwenyezi Mungu anapokea kilio cha mnyonge. Na malipo ya mwanadamu ni hapa hapa duniani.
Duniani.
Huenda Mwenyezi Mungu anaweza kumlipa ule kocha Seko kupitia hayo matokeo mabovu ile timu.
Kweli.
Kwenda msobe msobe mpaka hivi sasa ukiangalia kwenye klasema, kwenye orodha, msimamo wa ligi nimeikuta imekuwa mzile tatu zenye ziko nafasi mbaya.
Inachukua nafasi ya 14 Buja City.
Nafasi mbaya.
Nafasi muda wote inaweza kashuka kama itaendelea kuwa na matokeo mabaya, basi hichi ni kitu ambacho kinaweza kulitatiza.
Kwa hiyo kibinafsi mimi kama ingelikuwa ni viongozi wa Bujumbura City wajaribu kwanza kufanya mazungumzo rasmi na kocha ambaye aliyotoka Seko.
Seko. Wazungumze wampe chake. Au labda wameshampa chake. Bi maana sisikii tena malalamiko ya Seko.
Ni mtu ambaye aongeage sana Seko. Seko baadhi ya makocha hapa ni mtu hata ukichukua interview yake akupa interview haizidi maneno matatu manne. Kwa hiyo wanaweza kuwa shamalizana, huenda wanaweza kuwa hawajamalizana. Ninavyomjua sio mtu wa kuongeongea.
Kweli.
Na bado na wenyewe pia ni zile timu ambazo zinakuwaga zikianza anza hivyo, lakini zinabadilika. Tusizike, bado ni mapema. Lakini tunasemea kwa sababu ni nafasi ambayo tukuzoea sana kuiona Buja City ikiwa huko.
Lakini upande mwingine pia twende katika upande ni kitu mechi ambayo ilishangaza watu kabisa, watu walipigwa na mshangao ni kwamba timu ya Rukinzo iliweza kuifunga timu ya Flambeau du Centre. Tuseme kwamba pesa na vitu sio kila kitu.
Leo ukitoa Bumamuru, weka mtaalamu wa Rukinzo.
Mbona amefungwa hapa msiku zinaisha?
Amefungwa. Sasa ashofungwa na ni kawaida.
Amefungwa na Vitalo. Amefungwa na Vitalo.
Kama ilipita wapi na ile bao limenunuliwa dakika za mwisho. Ile bao lilikuwa bao la Rukinzo. Lakini kuna watu fulani ambao walikuwa ngine upande fulani. Waliambia viongozi wa Vitalo, mmepigwa bao moja na Rukinzo. Lakini dakika za mwisho kama saa 6 ya mchana ndio imetolewa 300,000. Hichi kitu nakuambia nimekiweka wazi.
300,000 zikatolewa. Nani Rukinzo anatoa 300,000?
Zikatolewa. Unajua kuna mambo mengine ambayo tumesema kwamba kwenye media tujaribu kuficha majina.
Tusiyaseme, tusiyaongelee.
Lakini kwa kitu kama hicho kishika cha pesa, kawaida kila mtu atashikia kwamba kumbe ile bao ilinunuliwa 300,000.
Bao ya 300,000.
Ilitolewa 300,000.
Bao ya Rukinzo itolewa 300,000.
Ilitolewa ili inyanganywe.
Flambeau du Centre.
Hapana, si ile ya Vitalo. Nakupa mfano ile ya Vitalo Na Rukinzo hapa.
Ah, ile mechi ya Vitalo pamoja na Bumamuru. Na Rukinzo, na Rukinzo.
Lile bao moja ambalo Vitalo alipata lilikuwa la Rukinzo. Lakini Vitalo ilifanya zile mbinu ambazo wanazozifanyaga za kupitia kushoto kulia huku na kule. Saa 6 ikatolewa 300,000. Ile goli ikabadilishwa.
Ndio.
Kwa hiyo ndio niseme kwamba Flambeau du Centre kufungwa na Rukinzo, mimi kwangu sio vya kushangaza.
Sawa.
Moja, ile Flambeau du Centre ni klabu ambayo haijui mbinu.
Pamoja na mapesa vyao hawajui mbinu ya soka. Hicho ni cha kwanza hicho. Cha pili, wanapataga nafasi ya kupata makocha wazuri, lakini wale makocha wazuri mara nyingi sana pale hawanaga muda.
Hawana muda kivipi?
Hata huyu mwenye ambaye amemtoa Omar Nakagere
Na Feruzi Haruna.
Na Feruzi Haruna, kwa hali walioifanya mwaka jana, walikuwa sio wakocha kusema kwamba wanaweza wakafukuza hivi sasa. Kwanza wangewaacha wajaribu kuangalia wengine mwaka.
Kwa hiyo wao unawalaumu Flambeau du Centre kumfukuza Omar Nakagero.
Hicho ni kimoja ambacho nakilaumu.
Na ndicho ambacho kinasababisha timu ya Flambeau du Centre kutokufanya vizuri.
Hicho ni kimoja ambacho nakilaumu wao kumfukuza wala wakufunzi wao wazuri. Cha pili ni klabu yenye haina kamati ya kuhusu na mbinu ya soka.
Una uhakika huo?
Na uhakika.
Kweli?
Maana kazi ya kiongozi ni kutoa mapesa tu,
Pesa ifuatiliwe.
haifuatiliwi. Na ndio maana itakuwa ni timu miaka miaka vile vile, na itafikia hatua hivi sasa maji inafanya nini? Inapoa. Maana maji hata iwe moto namna gani inafikiaga tu nafasi na inapoa.
Inapoa.
Lakini timu za makombe zinajulikana.
Ni timu zipi?
Ule kina Jean Paul, nikisema ile Bumamuru ndio kina Jean Paul.
Juni yako? Juu wewe ndio unaishirikia.
Wale wakina Jean Paul wako tayari kulala kwenye maji pale. Kwa ile piscine unamwambia bwana kesho mtafunga, lala tu humo mpisini, atalala usiku mzima.
Analala usiku mzima. Naamini sana ushirikina.
Uko unasikia? Hapana, ndio soka. Matukio kama hayo. Leo ukasema kwamba hawaamini ushirikina, Messi anataka kupewa Ballon d'Or. Dunia nzima watu wanalia.
Kwa hiyo Messi anatumia ushirikina.
Mchao wa kwanza duniani kwa wachezaji wote dunia nzima.
Uhakika unayo?
Ninao.
Labo zako zinakuonyesha.
Ana Premier Drago. Messi mkokota na Cristiano Ronaldo. Wako na Premier Drago.
Wote wanazo, wote.
Naam, ndio.
Ni hatari. Msibara mwana tuende kwenye wiki ya
Unajua zile Drago za wale? Premier Drago ya Messi ni kama vile Premier Drago ya Diamond pale Tanzania.
kweli. Hao wote mko katika chama kimoja hao?
Ni chama. Masekta ndio zinatofautiana. Sekta zinatofautiana. Asikudanganye mtu.
Degree zinazidiana.
Degree zinatofautiana. Hivi unafikiri kwamba kuna kila kitu lazima kiwe na condition au mkataba wake au mambo fulani? Mfano, tutaanza kufanya tu mahojiano mimi na wewe hapa, bado cameraman hajatuambia kwamba tayari. Ile ndio condition.
Msibara wa tuende kwenye wiki ya 12.
Naam.
Tuende kwenye wiki ya 12 kwamba timu hapa katika itakuwa ni siku ya Ijumaa mosi saa 9 kamili kabisa kwenye uwanja wa Intwari wa Mashujaa, timu ya Bujumbura City itakuwa ikipokea Burundi Sport Dynamic. Tuseme kwamba ni yupi ana kibarua kizito?
Pointi zinakwenda kwa Jumanne, pointi zinaenda kwa
Zinaenda kwa bofre wako.
yule ni kocha mwenye mimi namwamini na mkubali kwa sababu ni kocha mwenye kujua mbinu ya soka ni kitu gani, pamoja na kuisomea.
Anajua mbinu ya soka, mbona hajachukua kombe? Anasema hapa.
Akuitoa nani?
Kwa hiyo tutegemee kwamba kwa sababu anajua mbinu ataipa Burundi Sport Dynamic kombe.
Inategemea na jinsi Burundi Sport inajipanga. Kuna timu zingine zinakuwa tu zulu mayo mayo tu za kisoda tu, unamwona tu pale soda amejaa tu wengi. Kuna timu zingine ambazo ziko hivyo tena, kocha anampa tu mshahara wake, lakini mambo ya kupita huku na kule uwezo kama huu hawampi. Kuna klabu zingine ambazo ziko hivyo, utaziona hivyo, hazina ile kamati. Kamati kuu utendaji, ile kamati ya mambo ya ndani hawana. Kwa hiyo siwezi nikaijua ile timu kama inajipanga aje objective.
Sawa.
Lakini ninavyoiona mimi kama mimi naweza nikamshauri kiongozi wa Burundi Sport Dynamic aweze kufanya mkataba mzuri sana na kocha Jumanne, amwambie kwamba bwana, mimi mwaka huu kama sio kombe la rais nataka kombe la hapa nyumbani. Lakini kwa hapa nyumbani nitawaambia stop. Hayo mambo ishaisha. Labda mkatafanya mkataba kombe la hapa nyumbani mwaka ujao. Lakini mwaka huu nimeshakuwa niko na mwenye nalo. Milioni 12 imetoka. Ndio kombe limenunuliwa mwaka huu.
Ndio.
Bumamuru. Nafasi inabaki ni nafasi moja ya kombe la rais. Jamani, naiuzisha kombe la rais mimi.
Uziche wakupe ngapi?
Naiuzisha mwenye anahitaji kombe la rais, anitembelee aje.
Ngapi?
Hakuna vitu wa kwenda kwa hata milioni 10, anipa nafasi milioni 5.
Nampa, naipa milioni 5 kubaki.
Na wewe kama umpi kombe
Pesa zake nampa.
utamzidi, utamfaidikia.
Niko tayari. Naambia jambie viongozi wa maklabu vya matimu hapa nyumbani, wale ambao wanajiamini, maana kuna watu wengine wana njaa.
Jameni viongozi wa matimu mmesikia?
Ukimwambia hata nipe 100,000 kuweka tu mafuta ya gari, akwambia urabona rindira, urabona urafisi nimereze kokashi. Hapana hivyo.
Kwa hiyo
Bwana, huyu bwana anajiamini, nitembelee mimi ndio nimesema.
sawa.
Leta milioni 10, nipe avansa milioni 5, ingine 5 weka hapo. Timu yako hiyo ya kuoza nitaibadilisha tu. Timu yako ya namna gani nitaipanga terrain sol. Itakutana bora kupita pita pita ale. Machi ya demi finale ngumu na finale ngumu vyote natoa.
Kweli.
Na tirage sol natumika yote.
Tuende kwenye mechi nyingine. Ni mechi ni kwamba Bumamuru itakuwa inakutana na Aigle Noir. Bumamuru ana kibarua sasa. Aigle Noir unaweza ukashangaa Aigle Noir inawasimamisha kabisa. Bumamuru wamekuja kwa kishindo, wameweza kuifunga timu ya tulikuwa tujamaliza kuchambua ni kwamba timu ya Aigle Noir iliweza kuifunga timu ya Messager Ngozi bao 2-1. Hii hatukuiongelea hii. Tukirudi nyuma kidogo. Kitu gani ambacho timu ya Messager Ngozi ilikosa na baada ya matokeo mabaya kama mechi 5 timu ya Aigle Noir haifanyi vizuri? Katika wiki ya 11 iliweza kuishangaza timu ya Messager Ngozi na kuweza kuifunga bao 2-1.
Klabu kubwa kufungana hivyo si vitu vya kushangaza sana.
Unahisi ni nini?
Licha kwamba Aigle Noir ilikuwa hajakuwa mwali yake mzuri sana ambayo labda watu wanaijua The Fighters na kuaga. Akaja kutana na Messager Ngozi, na Messager Ngozi nayo ilikuwa si bado yenyewe bado haijakuwa muile niveau yenye watu wanajua Messager Ngozi. Kwa hiyo Aigle Noir kumfunga huyo zio ba 3-1, 2-1 pale nyumbani, wakiwa pale nyumbani kwao, wamecheza nyumbani pale Priska, Nguruzi za complex pale.
Bao 2-1. Wamechezea pale Peace Park Complex Nguruziza.
Sio vitu vya kushangaza sana. Lakini sema kwamba itakuwa ni kazi nzuri atakuwa amefanya wao Aigle Noir The Fighters, kwa sababu walikuwepo mbele ya mashabiki wao.
Na kuwaonesha kwamba na kuwapa message Bumamuru.
Naam.
Bumamuru yako.
Na hizo timu mbili ni timu ambazo labda huwa zinafungana. Sona huyo amefunga mwenzake huku hivi. Ali retu unakuta kwamba anamfuata Ngozi na yeye anakula cha ntemakuni. Na maana ni klabu ambazo zinafahamiana. Na ile sio kusema kwamba ni message wanatuma kwa Bumamuru. Hapana. Bali ile ni kitu kimoja ambacho wale wachezaji kinawapa morali. Kinampa kiongozi nguvu. Kinampa kocha nguvu. Lakini wao wako wanajiuliza hivi sasa. Tunakutana na ule mlima wa Serengeti.
Tunaenda kukumbana na Bumamuru.
Ndo mlima wa Serengeti au wa Kilimanjaro.
Ni mlima wa Serengeti. Tabiri. Tutabirie machi ya Bumamuru na Aigle Noir.
Sikiliza, narudi hiyo nafasi kidogo.
Ngapi ngapi?
Naomba nikurudishe nyuma kidogo. Nilizungumza hivi kwa hizi mechi ine ambazo zinabaki. Kulingana na uchovu wa viumbe. Nifuate vizuri, narudilia tena.
Viumbe vyako.
Viumbe vyangu mimi, sisemi vya mwingine. Na kulingana na uchovu wa mimi antene. Maana kuna viumbe na antene.
Haji Manara wa Burundi.
Mimi mchambuzi wa soka Haji Manara wa Burundi, msumari wa moto. Kuona kwamba nimegawa na Aigle Noir The Fighters haiwezi kuwa cha kushangaza, kwa sababu nilikwambia mwezo mechi in naweza nikagawa moja. Hapana, nimekukatalia kufungwa. Nakataa.
Unakataa mpaka tena unakataa tena kabisa.
Nakataa kufungwa. Na kama ukitaka nipandishe sasa viumbe hivi sasa nivikomande.
Usipandishe, usipandishe.
Naam.
Tusame, tusame. Tusame. Kwa hiyo Aigle Noir wanaanza kukutana na hii Bumamuru inaenda kuipokea Aigle Noir. Ni kwamba Aigle Noir wana kibarua kizito, ni message kubwa kwa
Wanapanda mlima wa Kilimanjaro.
wanapanda mlima Kilimanjaro. Naam, upande mwingine timu ya Atletico New Oil itakuwa inaipokea timu ya Top Junior.
Naam.
Nani ambaye wanampa bahati?
Timu za bilimani mara nyingi sana zinakuwa zinasomana na zinajuana.
Na mechi huwa zinabadilika.
Top Junior hiyo unaweza ukaiona hivyo hivyo. Uliona kisi icheza na Olympic Star.
Ndio.
So ligawa.
Iliweza kuifunga.
Aliweza kufunga pale nyumbani kwao. Uliona? Ndio maana nasema kwamba hizo ni mechi za kule, ni mechi ambazo mashabiki wanatembeleana.
Ndio mambo ya soka.
Hawa wakiwa wanapokea kwa uwanja wao, gari za hawa zinaenda hata 100. Hawa wanapokelewa kwa uwanja wao, gari za kwao zinakwenda hata 200. Ina maana siwezi nikampa favori huyu wala hule hivi sasa. Kwa sababu tu kusikia tu New Oil, Atletico New Oil inamilikiwa labda na bosi tajiri fulani ndio inaweza kufanya hivi.
Bosi.
Hapana. Na ubosi wake katika soka na sisi Tumeanza kuona licha kwamba tujaona sana katika usajili mkubwa zaidi, lakini kwa vitu ameweza kuvifanya, ni mtu anaweza kawa miongoni mwa viongozi wa kutaka kuendeleza soka.
Lakini amesajili vizuri zaidi. Naam.
Kwanza wana usafiri binafsi, gari heshima nzuri, sio sogea tukae, wanaishi pamoja, wanakula vizuri, hakuna ya mshahara, ima prime de match, na ndio vitu ambavyo vinasababisha kwamba soka inapanda na mchezaji anajisikia kwamba iko vizuri katika klabu chake.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Na Top Junior ni klabu yenyewe mwaka huu ndio imeanza, lakini katika hivi vigezo nimevitaja ambavyo hii New Oil wako nayo, sio hawa wana
Ndio.
wangali watu ambao wanakwenda kukodi besi gari usafiri. Unaweza kusikia kwamba mchezaji fulani machi tulifunga tukupewa prime. Unaweza kusikia kwamba mchezaji fulani alikuwa hapa sijui ametenuka kwao Bujumbura.
Sawa.
Yaani hivi vigezo ambavyo nimeweza kuvichambua hapa katikati ndio wanatofautiana. Lakini kiwango cha soka hapa nyumbani kwetu ni presque kama akizidiani sawa sawa.
Ndio.
Na ligi mzuri ya mshangao hiyo. Mimi namfunga Bosingwa.
Ndio.
Huyu ambaye anategemea yuko nyuma yangu anakutana na Bosingwa. Wanajikuta yule naye anamfunga fulani.
Ndio.
Ndio ligi mzuri.
Naam. Hata tuendelee hapa kwenye timu kwenye uwanja wa Nkurunziza Peace Park Complex Stadium, timu ya Le Crocota ikipokea timu ya Musongati. Nani ambaye unampa bahati?
Moja kwa moja ni Msongati pointi zake hizo.
Anachukua. Na upande mwingine Ijumaa pili Ruyigi, kocha Felo ambaye anaikochea timu ya Flambeau de l'Est atakuwa akipokea Flambeau du Centre. Nani ambaye unampa bahati?
Ubati hapa wote wawili pale, mimi siwezi kusema kwamba nitampa Flambeau juu yuko nyumbani kwao.
Una viumbe vyako havijakwambia?
Viumbe sita vituma kwa kila mechi. Viumbe viwezi kuondoka kila mechi.
Yaani vina mechi, vinatizama tu mechi ya Bumamuru.
Kulingana na hii umaliziaji mbaya wa hii klabu ya Flambeau du Centre. Ndio maana kwamba mtu ukiwa labda unajaribu hata kuisemea unaweza kuaibika. Ndio wale amezungumza kwamba ukiegamia upande mbovu wenye ona nguvu unaenda na maji hiyo yote.
Naona kwamba wanawapiga moyo wote.
Maana ni timu ambayo inafungwa dakika zenye hazitegemewi.
Ndio.
Sasa inakwenda kucheza na wale wakiwa na wenyewe wako pale mbele ya mashabiki wao. Na timu inapewa favori ikiwa kwanza nyumbani. Favori licha kwamba pointi za unachezea ugenini na huko nyumbani haziwezi kuwa sawa sawa.
Ndio.
Licha kwamba matokeo ya mpira dakika 90 ndio zinaamua, lakini panakuja kitu ambacho hiki kinaitwa favori kipo katika soka.
Ndio.
Mimi napokelea Rumonge ni nyumbani kwetu, na mimi natoka hapa Busingo anatoka Bujumbura anaifuata kule. Kwanza mimi ambaye niko nyumbani ndio nitakuwa niko favori kwa sababu nipo na mashabiki wangu wengi pale. Sababu wale mashabiki wangu wana uwezo wa kutupa bimachupa mtere muwanja bikadestabilize wachezaji.
Lakini ulisikia kama wamewasanctionne, waliwapa hawakuwasanctionne, waliwaambia wakirudia watachukulia hatua.
Mfano, hapana. Najua nimezungumzia hiyo ni mfano. Hata Ulaya tunavyoona vinatokea Ufaransa na wapi na wapi vinakuwa.
Ni makosa, ni makosa, ni makosa, ni makosa.
Neymar alipigwa sana machupa, tuliona mambo mengi yanatokea.
Ni makosa, ni makosa.
Ni makosa tunayajua sisi wote katika soka.
Football ni fair play.
Ni fair play.
Football si vita.
Kwa nini kule Premier League na wapi na wapi ambapo ligi ilibobea ilianzia tunavyoona?
Sio tatizo hilo, lakini panakupa unyuma, panakuja kuchukuliwa hatua.
Naam. Ndio pale nimekuambia kwamba nimekiongea ni baadhi tu, lakini najua kwamba ni interdit na ni makosa. Pili, zile fujo za mashabiki kwa wachezaji wa moja wengine huwa zinakuwa zinadestabilize akili. Mchezaji wa kwa akipiga akishika mpira wanazomea vizuri. Adversaire akishika mpira anazomea kutukanwa. Na si kila mchezaji ambaye akili yake anacheza na kuiko muwanja. Wapo wengi wao kila kuiko kwa nje.
Ndio.
Na akija kutana zile fujo za mashabiki kwa kipe pinzani ambaye anapokelea nyumbani kwao, anatupa mwelekeo. Ndio maana nikwambia kwamba lazima ekipi ya kuja na kutangulia pale nyumbani ya kupokea na kupokelewa, favori iwe tofauti. Licha kwamba dakika 90 huwa ndo zinaamua.
Na dakika 90 huwa ndo zinaamua. Upande mwingine itakuwa pia ni Ijumaa pili, Itakuwa ni Jumapili kwenye uwanja wa Umusho Muyinga, Olympic Stade itakuwa ikipokea timu ya Vitalo. Nani ambaye unampa bahati baada ya Vitalo kumfukuza Mailo?
Vitalo mara nyingi sana ikiingia pale Muyinga inakuwa na bahati ya kufanya vizuri mbele ya Olympic Star pale nyumbani kwao. Hicho ni kitu ambacho nimeshakifuatilia sana muda mrefu.
Ni kweli, ni kweli.
Vitalo inatokaga hapa iko mbovu.
Ikifika kule naota mabao. Inaota na kucha.
Inawafuata pale. Watu walikuwa wanatoka hapa kwenda kuikwamisha Vitalo kule pigiwe kuna Muyinga, watu wanateremka na magari wako wanakuja wasemi mgari.
Hawasemeshani.
Tunaroana
Hapo wewe ndio ulikuwa mtaalamu wa Vitalo.
Hapana. Nazungumza wale wa kwenda kuikwamisha kipindi. Mbinu za soka watu wanakimbiza Vitalo inakimbizana klabu fulani kuchukua ubingwa.
Ndio.
Bwana, wale Vitalo wanapanda kule lazima wakwame, lakini wanakula wanakuamka. Manake nimekuwa na uzoefu sana kuona kwamba Vitalo ikienda pale Muyinga huwa inafanya matokeo sana mazuri kuliko ni ile Olympic Star pale nyumbani kwao.
Mazuri. Kwa hiyo na upande mwingine Jumapili hapa Intwari, timu ya Rukinzo itakuwa ikipokea timu ya Royal Football Club. Nani ambaye unampa bahati?
Kati kwa kati.
Wewe umesema leo hivi unasema kwamba wanagawa, wakati umesema kwamba baada ya Bumamuru timu ambayo ingine ya pili ambayo ina mganga mkali ni timu ya Rukinzo.
Manake kama nimesema ni mkali, ni kwamba ni mtu mganga wao amegemea sana katika mambo ya kugawa.
Mganga wa Rukinzo.
Anajua sana Rukinzo. Ni mtu ambaye poto kuifunga sana anajua sana.
Kwa hiyo kama unasema watatoka sare, basi na Royal Football Club na wenyewe wana mtu mkali.
Na Royal unasikia, ndio nimekuambia. Kuwepo timu daraja la kwanza na kucheza ligi, na kuwepo timu daraja la kwanza na kuwa na mbinu, malengo ya sisi mwaka huu tunataka hichi, ni vitu viwili tofauti. Ile bado ni timu hivi sasa nayo na Rukinzo miaka mingapi hivi, ni timu ambayo inabakilia bado tubaki daraja la kwanza. Naweza nikakuhesabia leo timu ambazo ziko na objective zinaweza kuwa tatu au nne ya kuchukua kombe, ya kutaka kombe mwaka huu, lakini zingine zote msobe sobe tunaendaenda tu. Wakijalia kufunga mechi hii wiki hii, unakuta wiki mbili mbili kugawa wanapigwa. Hawana sisi. Hawana mkataba mpaka objective ya kuchukua kombe. Lakini klabu kama kishakuwa kuna objective ya kuchukua kombe, ikipoteza mechi moja mbili ni vilio.
Ni vilio kweli.
Naam.
Na upande mwingine timu ya kwenye uwanja wa Rukundo Jumapili, timu ya Messager Ngozi itakuwa ikipokea Kayanza United. Tuseme kwamba hizi ni pointi za Messager Ngozi ya.
Wanajuana hao.
Vitu vinaweza vikabadilika.
Vinaweza kubadilika. Kayanza hiyo hiyo ndio ile nimekuambia kwamba ni klabu ambayo inakuwa iko hivyo hivyo, lakini si ajabu unakuta kwamba inafunga timu ambayo iko mbele yao na inamkwamisha. Ni kawaida. Maana sio kila timu tu itakwenda tu mechi ya kwanza mpaka mechi zote 30 inafungwa, hapana. Itajikongoja. Wasindikizi si wanakuaga kila nchi siku na vilabu ambavyo vinasindikiza wengine ambao hawajachukuaga hata kombe si wapo. Lakini wanafunga zile klabu ambazo zinachukua makombe. Ni kawaida. Kwa hiyo niseme kwamba sura ya Messager Ngozi tutaanza kuiona katika hizi mechi 4 ambazo zimebaki. Ndio tujue kwamba kweli Messager Ngozi imeanza sasa kuamka, tutegemee nini katika awamu ijayo.
Ndio.
Naam.
Na msumari wa moto, acha nikushukuru.
Ndugu mtangazaji Busingwa, naomba nitoe shukrani sana na bila kusahau sana fundi mitambo, maana yake tumefanya kipindi kizuri.
Naitwa Amini Ndikumana huyo.
Amini Ndikumana ni mzuri nzima sana kwa sababu kila ma interview zote za watu wanatoa zinaanza mwanzo mpaka mwisho vizuri.
Ni mkali.
Hicho ni kitu kimoja kwanza.
Na anazikosoa vyema.
Na cha pili, Indundi imepanda viwango vikubwa sana. Maana yake mmeleta mfumo mpya.
Ndio.
Tatu, niseme kwamba nilichokiongea hapa naomba kila mtu akitekeleze na kiweke katika fikra zake vizuri sana. Nimezungumza nafasi ya kombe zinabaki moja jameni.
Wakutafute.
Anitafute kombe la rais, ndo mpaka hivi sasa sijapata mtu wa kusaini naye.
Bumamuru tayari umeshawasainia kombe kabisa.
Nimemaliza. Atakayetaka kombe la rais 12.
Bumamuru alikupa milioni ngapi kama sio kweli? 12. Wape kombe. Kombe la rais milioni ngapi?
10.
Kweli?
Lakini avance wanakuja milioni 5. Wakitaka hata kwa noteri niko tayari. Wakitaka kusaini kwa noteri mimi niko tayari.
Mnaandikiana. Na kama wapi hizo milioni 10 utafaidia tu hapa 12.
Nasema hivi, hauwezi kujigonga mkitu chenye wewe hutakifaulu.
Kama hawachukui kombe. Unajiamini?
Tizama ndugu yetu pale, unaona niko napangusha vioo kwa sababu ni kazi yenye alikubali, anajua mimi ndo kazi yangu. Ni tekniki, ni taaluma.
Nimebobea. Nasema nafasi inabaki ni moja, nauzisha, nauza, mimi naiuzisha. Kombe la Rais mwenye atahitaji alete milioni 10, anipe avansa milioni 5, tuna saini kabisa moja kwa moja kwenye hotel. Angoje tu na tirage au sort mwenyewe najua gisi napanga.
Wewe
Sipangi ile ku federation kwenda kuchagua.
Wewe unajua viumbe zako unakutuma.
Na komande na wenyewe wanakuwa kwa pale. Wanakiingia ile club.
Wanawaingia mwa akili ya wale.
Wanakiingia ile club tayari imesha saini nao. Maana ili sikutane kwanza na vile vigogogo vigogogo vigogo.
Gogo. Yende inafagia fagia.
Ubu ajabu ajabu ti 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 mpaka semi finali. Nusu finali yale finali.
Kweli.
Nimekisha kuweka finali ile milioni tangu yangu tayari ambayo ulikuwa unabaki nayo tatu utanipa tu, nitatumikisha operation za niveau.
Mimi utanipa ngapi? Mimi utanipa ngapi? Acha uchumi.
Na unahitaji nitaje vilabu vinne vyenye hivi sasa napenda kama watakuwa tayari wanitembelee. Jamani, mwenyekiti wa timu ya Burundi Sport Dynamic ni timu hivi sasa
Afanyi Burundi huwa haifanyi mambo hayo.
wewe ndio unavijua.
General afanyi.
Nazungumza sawa, general hawezi kufanya sawa, lakini hana shida.
General afanyi mambo kama hayo. Na ni marufuku sana kufanya vitu kama hivyo. Ile ni timu ya kijeshi ile.
Jeshi dunia mzima, Afrika mzima, katika ligi yoyote ile, vilabu vya majeshi, vya maskari, vya kipolisi vinakuwa katika ligi na vinachukua.
Timu ya Burundi Sport Dynamic.
Tanzania zipo, Rwanda sema pere ziko pale.
Endelea, tunakusikia. Umesema ya kutima kwanza Burundi Sport Dynamic kutafuti.
New Oil haraka sana waje.
New Oil ya Hussein Welo.
Ya pili hiyo. Mimi nazungumzia viongozi.
Ngozi Apollinaire Nibizi. Baada ya Nyamugaruka Dominique wa Dynamic, General Nyamugaruka Dominique unaingia kwa Apollinaire Nibizi.
Naam. Ya tatu Flambeau du Centre hiyo, Kaliali yao.
Kazo era Venera.
Kaliali yao. Maana watu hawajafika hata kukombe hata la panya bado hao. Waje. Na wenyewe wako mwa hizo zenye nataka wanitembelee, wanitafute.
Ya nne.
Nataka niseme aina.
Umesema nne.
Unaweza kuwa ni mfano hata ine, tatu hizi zikatosha.
Yaani ndo timu tatu hizo.
Niongeze ine.
Eglo raimu.
Bosingwa, naomba niishie hapo kidogo, maana niishie kwa hizo tatu.
Nakushukuru msumara moto.
Asante sana.
Nafikiri kwamba siku nyingine ambayo utakapokuhitaji utakuwa
Amia nipo tayari sana muda wowote, manake kazi ya media kufanya mahojiano na watangazaji nimekuwa mzoefu sana.
Na media unaipa kipato gani kwako, kwa mashabiki dunia nzima unaipa faida ipi kwako?
Haina faida kubwa sana, maana media ni kitu ambacho kinasababisha kila kitu chochote duniani kinafahamika kwa haraka sana. Maanake hata kiongozi wa kitu fulani utafahamika mu nchi, lakini bila kupita ku media watu watakusikia tu kujina, lakini itakuwa ni vigumu sana kuona. Lakini ukipita kwenye media na kila mtoto wote atajua kwamba fulani yule, fulani yule, fulani. Maanake media inaweza ikakuinua mapema sana na media inaweza kukuteremsha hadhi yako haraka sana iwezekanavyo.
Na ikakushusha pia.
Kwa hiyo nisema kwamba imechukua nafasi ya kwanza. Imechukua nafasi ya kwanza media. Ni kitu kizuri hususan sana kwa watu ambao labda wana upawa wa kuweza kuongea. Ni watu ambao wanapata faida sana kubwa sana kupitia media, kwa sababu kuna mtu mwingine leo ukimuinvite au ukimwalika katika kipindi kufanya yale mahojiano hivi, anashindwa kujua nitaanza wapi nitamalizia wapi, ana aibu, interview ajue kuongea nini, inakuwa ni vigumu.
Anasikia aibu. Wako watu kama hao wapo.
Lakini sisi ni watu kidogo, alhamdulillah, tumezamilia sana.
Kwa mambo ya soka. Miaka mingapi kwa katika mambo miaka mingapi?
Mambo mimi niko muda mrefu sana, na kama nilizungumza kwamba nimebadilisha jina, nimeongeza jina Haji Manara wa Burundi, ni kwamba ni mahojiano ambayo nilifanya na ndugu yangu Kasoro Rangi. Maanake Haji Manara wa Tanzania tunafanya namba ziko pale, hata ukitaka baada ya kumaliza interview naweza nikaongea naye moja kwa moja,
Mliwahi kufanya mahojiano na Haji Manara? Abo? Tia hapo, mpige simu tusikie. Tia hapo pale pale.
simu iko pale.
Tia, leta simu.
Atarikodi, leta simu.
Nichukue.
Chukua simu.
Unasema nichukue?
Mpige simu. Chukua simu.
Nasikia ndio maana nasema kwamba nashukuru sana katika, naam, asante sana.
Msema acha kushukuru. Mzoa kupararanganya, tunakushukuru. Naam, uyo urumva yuko uyo uwitwa Msumari wa Moto n'umusesanguzi, kandi akavuga yuko kandi ari umuganga, ariko kumbure twebwe nka media yacu ya Indundi dushobora kwizera abaganga cyangwa twizera ibipfikirizi cyane rwose, ariko nkuko yavyivugiye wenyene yuko imigwi imwifuza, imigwi yifuza yuko ayiha igikombe, imigwi yifuza yuko ayiha igikombe cha nyene icubahiro umukuru w'igihugu yoshobora kumwegera akaba yashobora kuvuga abantu batatu b'abagwizatunga basanzwe bafise imigwi. Uwa mbere usanzwe atwara umugwi wa Burundi Sport Dynamique, General de Brigade Nyamugaruka Dominique. Uwa kabiri, Perezida wa New Oil Atletico Academy Niyibizi Apollinaire Ismail. Uwa gatatu ni Kazohera Venera asanzwe atwara umugwi wa Flambeau Disaka.
Ni milioni 10, 10 milioni.
Ngo uwifuza yuko atwara igikombe cy'umukuru w'igihugu yomwegera akamuha miliyoni 10. Si twebwe twabivuze. Reka rero ndabashimire mwese mwashoboye kudukurikira muri benshi, ndetse nkamonyera n'akaga ko kubifuriza umunsi mwiza, mubandanye mukurikirana ibiganiro bishya kuri Indundi TV. Bye bye.